Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Jina langu ni Awadhi Rashid. Rais wa Kenya Daktari William Ruto ameteua kikosi kazi huru cha kufanya ukaguzi wa madeni ya umma. Akihutubia taifa kutoka ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amebainisha kuwa deni la umma linaendelea kuwa sehemu kubwa ushiriki na mazungumzo nchini Kenya. Rais Ruto amesema idadi ya washauri serikalini itapunguzwa kwa asilimia 50. Katika hatua nyingine, rais huyo wa Kenya amesema kuwa bajeti zilizokuwa zimetengwa katika ofisi ya mke wa rais na naibu mke wa rais na mke wa waziri kiongozi zimeondolewa. Amesema pia kwamba mpango wa kuajiri maafisa wakuu wa utawala umesitishwa na idadi ya washauri wa serikali imepunguzwa kwa asilimia 50, huku akitangaza kukatwa kwa asilimia 50 ya bajeti ya ukarabati wa majengo ya serikali. Baada ya malalamiko kuhusu ziara ya viongozi wa kiserikali na bunge nje ya nchi kutoka kwa umma wa Kenya, Rais Ruto ametangaza kuwa ziara zisizo muhimu za viongozi zimesitishwa. Katika hotuba hiyo, Rais Ruto ametangaza kuwa utoaji wa michango ya pesa za msaada. Katika hotuba hiyo, Rais Ruto ametangaza kuwa utoaji wa michango ya pesa za misaada kwa viongozi wa serikali maarufu kama harambee umesimamishwa na badala yake serikali itaweka mfumo wa utoaji wa misaada hiyo. Amesema mabadiliko hayo yanalenga kuboresha huduma za serikali kwa umma na kuhakikisha wananchi wanapata huduma kamili wanazohitaji kutoka kwa serikali. Haya yanajiri huku Rais William Ruto akitoa mwaliko wa mazungumzo aliyopewa jina la Engage mtandaoni kupitia X Space kati yake na vijana wengi wao Gen Z ambao wamekuwa wakiandamana kupinga nyongeza ushuru tangu tarehe 18 mwezi Juni. Maandamano hayo ambayo yamegeuka na kuwa maandamano ya kuipinga serikali kutokana na masuala ambayo hajashughulikia yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 40 huku mamia wengine wakijeruhiwa au kukamatwa. Kundi la wanamgambo wa Hezbollah kutoka nchini Lebanoni limerusha zaidi ya roketi 200 na ndege zisizo na rubani kaskazini mwa Israel kujibu mauaji ya mmoja wa makamanda wake wakuu. Jeshi la Israeli limesema kuwa afisa wake mmoja aliuawa katika shambulio hilo ambalo lilizua mioto kadhaa. Jeshi la Israeli pia lilisema lililenga miundo ya kijeshi ya Hezbollah na shabaha nyingine kusini mwa Lebanoni kujibu shambulio hilo. Vyombo vya habari vya Lebanoni vimeripoti kuwa mtu mmoja aliuawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani za Israel katika mji wa Houla. Kamanda wa Hezbollah aliuawa katika shambulio la anga la Israel karibu na mji wa Tiro kusini mwa Lebanon. Mohamed Nima alikuwa mmoja wa viongozi waandamizi wa kundi hilo kuuawa katika mzozo huo. Jeshi la Israeli lilisema NASA aliamuru kitengo cha Azizi cha Hezbollah ambacho kinahusika na kurusha roketi kutoka kusini magharibi mwa Lebanon na kumshutumu kwa kuongoza idadi kubwa ya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya Israel. Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema hawezi kutangaza kusitisha vita nchini Ukraini bila serikali mjini Kiev kufikia masharti ya Urusi. Rais Putin amesema Ukraini inaweza kutumia nafasi ya usitishaji vita kujihami kwa mashambulizi mapya, na hiyo ndio sababu kunabidi kwanza kufanyike mazungumzo ya kupata suluhisho endelevu. Kiongozi huyo wa Urusi amesema hayo huku akigusia makubaliano yaliyofikiwa huko nyuma kuhusu vita hivyo vya Ukraine ambayo yaliishia kutupiliwa mbali. Mtazamo wa Rais Vladimir Putin umekuja katika wakati ambapo viongozi wa Umoja wa Ulaya walizungumzia wasiwasi wao kuhusu tetesi kwamba Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban anayeshikilia uongozi wa zamu wa umoja huo atakutana na Bwana Putin. Rais Joe Biden wa Marekani anaendelea kukabiliwa na wito wa kujitoa kwenye kinyang'anyiro cha urais na kumpisha mgombea mwingine wa chama chake kupambana na Donald Trump kwenye uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Magavana na wabunge kadhaa wa chama chake wanangoja mahojiano ya Biden na kituo cha utangazaji cha ABC baadaye leo kuamua ikiwa waendelee kumuunga mkono ama la. Shinikizo hili la sasa linatokana na kushindwa vibaya kwa Biden kwenye mdahalo wake na Trump wiki iliyopita. Makamu rais wake Kamala Harris anaangaliwa na wengi kwamba ndiye atakayewania urais endapo Biden atalazimika kujitoa. Hata hivyo, ikulu ya White House imesema kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 hana mpango wa kuchukua hatua hiyo. Vile tufuate katika kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii @Arusha1FMTZ katika kurasa za Facebook, Instagram na X, na katika ukurasa wa YouTube unatupata kwa jina la Arusha One Radio na Arusha One Digital. Mimi ni Awadhi Rashidi.